Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa jina naitwa Hussein Saidi Sharifu, ni dereva wa bodaboda maeneo ya Sinza Makaburini au aka mwisho wa Nyodo.
Okay, poa.
Tukio ambalo nimelishuhudia leo kwa macho yangu live face to face na Harmonize kumsaidia mdada ambaye alikuwa amegongwa katika zebra hiyo hapo hiyo.
Sawa.
Kiukweli kwa upande wangu mimi nimeshangaa sana baada ya kumuona Harmonize kutoka kwenye gari na kuja kumsaidia yule mdada. Tushazoeaga wasanii kuwaona kwenye magari, na ukimwona kwenye gari ukimuita Harmonize au aiza msanii yote ambaye tofauti na Harmonize ukimuita unamkuta anapandisha kioo juu. Lakini Harmonize leo hakufanya hicho kitu. Kashuka kwenye gari baada ya kuona yule mdada na anagarauka chini pale. Aliposhuka kwenye gari akamchukua yule mdada, akachukua simu pamoja na hela zake, akamwingia katika mfuko wake, akamchukua akamuingiza katika gari, akampeleka moja kwa moja mpaka Sinza hapo Palestina hospitali, akamtibia pale, akamchukua na yule dereva bodaboda akamrudia hapa, maana dereva bodaboda alibakia, akamrudia dereva bodaboda, akaenda naye pia Sinza Palestina, akawatibia wote kwa pamoja. Baada hapo kutofuata akakabidhi pesa kiasi fulani ambacho kinaweza kumtibia yule dereva bodaboda na yule aliyogongwa yule mdada.
Wazee wa kimdoki buti ya watu buti ya Kongo, jipatie fashion kwa mtamu kama chambo chambo utazikuta.
Kiukweli kwa mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana Harmonize kaonesha moyo mzuri, hakujali mimi kama Harmonize, hakujali mimi kama mimi ambaye ni bosi au ni nani au msanii, akaweka vitu vyake vyote pembeni, akawa kama raia tu wa kawaida. Na kweli akamsaidia yule mdada kiasi kwamba mpaka watu wakawa wamejaa dakika fupi tu baada ya kumwona Harmonize. Mimi mwenyewe pia nimefarijika. Aliyosababisha ajali sio Harmonize. Harmonize ametoa msaada tena mkubwa, ambaye bodaboda yule mpaka sasa hivi hajawekwa ndani.
Ah, okay.
Bodaboda yule mpaka sasa hivi yule mdada hajamlipa, Harmonize kamlipa. Kasaidiwa yeye mwenyewe pia kaumia, lakini kasaidiwa, kapelekwa hospitali, katibiwa. Kwa hiyo katoa msaada mkubwa. Kwa upande mwingine naomba niseme tu, kuna wasanii ambao wapo tunawajua, ambao sisi kama bodaboda wanatudharau, lakini wakumbuka walipotoka walikuwa wanazipanda hizo enda studio analia. Anafika hapa anaenda studio, bwana mimi nina buku tu mwanangu nipeleke. Kiukweli si wale hatuna roho za hivi, tunawabeba, tunawapeleka. Bwana nina show bwana mimi bwana ndio hivyo, lakini sina hela nataka nifike hapa Tegeta au wapi, tunawabeba tunawapeleka. Ila wakishatoka tu wakipata mameneja kuwanunulia magari, vinyimbo vimeiti viwili vitatu, utakuta wakipita hapa anapandisha vioo mpaka juu, ukimsalimia hata oni apigi kioo juu. Basi tunabaki kuachia tu, Mwenyezi Mungu awasaidie na maisha yao, kwa sababu sometimes kuna wako watu ambao wana mapungufu. Unajua mapungufu yako tofauti, hata mimi na mapungufu yangu, hata wewe una mapungufu yako bwana ndugu mtangazaji. Kikubwa ninachoomba kusema, watu wanatakiwa wajue kitu kimoja. Usanii una nafasi yake, huduma kwa wananchi yako ambapo sehemu palipokuzunguka au unapoishi pia na nafasi yake. Wanatakiwa ujue hilo, sio kwa sababu msanii basi umetoka hata asubuhi nyumbani kwako watu usalimike. Sasa mimi msanii nikimsalimia haba nitajishusha hadhi, au baba Harmonize angesema mimi ningeshuka pale nimsalimie yule mdada nijishushe hadhi, yule mdada maana angeendelea kuumia. Msaada hata kama angeupata lakini ungechelewa, lakini yule mdada hata dakika 5 hazijachukua. Harmonize kashuka kambeba, watu watakachukua simu, kasaidia simu hazijachukuliwa. Katia kifua mbele mwenyewe. Safi, mimi nimependa sana hivyo. Kwa ndio watu wajitambue, yani kwa wasanii, kwa mfano katika upande wa wasanii wanatakiwa wajitambue. Tena sana wajitambue sana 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 sana, wasiwe na roho ambazo za kusababisha eti mimi msanii siwezi kushuka hapa kwenye ajali nikaja nikatoa msaada kwa namna moja au nyingineyo. Alafu baadaye mtu kama Harmonize anaweza kusema Harmonize mchawi. Kumbe Harmonize sio mchawi. Harmonize anatumia ujanja, vitu kama hivyo hapa anaongeza viewers wa kutosha. Mtu kama yule pale akitoa ngoma, mimi nimeiona Harmonize lazima ni like kwa sababu yeye mwenyewe ana roho ya kukunja. Sasa unamkuta mtu ambaye wewe ushambeba, kwa mfano kama mimi nishambeba mtu fulani ambaye kwenye bajaji au kwenye pikipiki toka enzi hizo. Sasa hivi katoka, hata nikimpigia oni kama blaza yangu, hata hai tu hakubali. Hata hai tu nikimpigia bwana mtu fulani anapitaga hapo, unamwita mtu fulani, unamkuta anapandisha kioo. Wakati alipokuwa hana kitu, songee kwa shit. Naongea kwa sababu kitu ambacho kiko wazi. Songee kwa shit, kwanza natakiwa nielewe, songee kwa shit. Naongea kitu ambacho kiko wazi. Unambeba mtu anatoka hapa anaenda studio, unambeba mtu unampeleka hapa katika labda station labda Magic au Times au Clouds. Umeelewa? Kabla Wasafi hawajakuwepo.
Tunawapeleka sehemu tofauti, kuna majina tunahifadhi, tushawapeleka huko, lakini wanafika wanalia. Unaweza ukaenda Mwenge kula ITV kwa buku tu, msanii analia, lakini akishatoka unamkuta anapandisha kioo juu, hakusalimii tena hata wewe ambaye ulikuwa unampakiza kwa pikipiki, kisha nakuzaa yule boda boda ataniambia nini?
Anajifanya kujui.
Anafanya kujui.
Ah, okay.
Ukimkuta na machizi wake ukimsalimia na kuminyia, anakutolea mbavuni. Lakini sisi tushazoea hayo maisha. Ni kweli Harmonize kampeleka yule jamaa mpaka kituo cha polisi baada, kwa sababu pasipo Harmonize maana yake pasipo ingekuwa na Harmonize yule jamaa mpaka sasa hivi ninavyosema kwamba yuko ndani, kwa sababu Harmonize ametumia kama Harmonize.
Ah, okay.
Kweli jamaa amekosea zebra, amembembeleza pale maskari, amekosea kweli, kavuka zebra kamgonga yule mdada, lakini akaonesha fadhila kwa Harmonize, akamsaidia yule jamaa, hajawekwa ndani, katibiwa na yeye pia na huyo huyo Harmonize. Na yule dada naye pia katibiwa na huyo huyo Harmonize. Kwa ni kitu ambacho kizuri sana, sisi tumependa.
Okay, sawa. Na vipi hospitali? Wamekaa muda mfupi ama matibabu
Hospitali kiukweli hajatumia muda mwingi sana kwa sababu hakukuwa na foleni. Hajatumia muda mwingi sana, kama nusu saa tu hivyo alikuwa ashamaliza.
wamefika pale wakafanya matibabu ya kwanza, huduma ya kwanza, then
Huduma ya mwanzo kwa sababu kwanza walivyoenda yule dereva bodaboda walimwacha hapa. Kwa hiyo walivyoenda wao kama wao walibidi wakaambiwa wanahitaji PF3, wabidi waje wamchukue yule dereva bodaboda, wakaenda polisi wakapewa PF3, wakarudi tena hospitali wakatibiwa. Basi mambo mengine yakaendelea. Cha kwanza ambacho naomba niseme kwa madereva wote, sio bodaboda tu na bajaji, madereva wote wa barabarani, inabidi tuzingatie sana sheria za zebra au sheria za barabarani. Na kingine pia, hata kama sio dereva, raia tu wa kawaida, usiamini sana zebra, kwa sababu zebra imetengenezwa na binadamu kama wewe. Zingatia kwanza usalama wako. Mwingine unakuta anatoka anakimbia, kafika zebra akashindwa kufunga breki au breki zimefeli. Unatakiwa uangalie upande wa pili. Kwa hiyo jitetee kwanza wewe. Usiangalie kwa sababu niko zebra basi nifunge macho basi nivuke tu zebra.
unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Hussein Saidi Sharifu, dereva bodaboda na paki hapa Sinza Makaburini, aka mwisho wa nyodo.
Ushauri wako kwa Harmonize?
Kwa Harmonize aendelee na moyo huo huo. Aendelee na moyo huo huo kwa sababu kutoa sio pesa. Kutoa ni moyo na misaada inahitajika. Asijiangalie kwa sababu yeye Harmonize au asijiangalie kwa sababu yeye msanii. Misaada iendelee kutoa kila siku ya Mungu na watu watazidi kuongezeka katika viewers vyake, katika nyimbo anazozitoa viewers watazidi kuongezeka. Kwa mfano kwa hapa tulipo tu, kwa watu ambao sijua tukio la Harmonize, hata kama ngoma ikitoka mtu akiangalia lazima ataweka namna gani pale, ataweka namna gani, kwa sababu sasa anajua tayari kashamjua, alafu mchizi hana roho ya hivi. Kwa hiyo ushauri lazima uendelee hivyo hivyo kwamba azidi kufanya, azidi kuishi maisha ambayo yanahitajika kuishi kwa binadamu wa kawaida, asiishi kwa sababu eti mimi superstar. I say kwa mimi, kwa macho yangu yani ambaye nimeona kwa Harmonize tu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinginevyo naweza nikasema kwamba matukio yakitokea mengi sehemu tofauti, kama mtu kafanya tukio ambalo la kusaidia kweli, lazima utasikia kwamba mtu fulani kasaidia. Lakini Harmonize ana asilimia kubwa kusaidia kwa sababu yuko wazi. Iko wazi misaada yake, mimi naweza nikakwambia sio pungua kama mitano ambayo naijua mimi. Ukianzia na Ng'ongo kwao, ukija Kariakoo, ukija sehemu zingine tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo nina msaada ambao naweza nikasema kutoka kwa Harmonize, kwa mimi nimejifunza kitu, ni msaada ambaye mkubwa. Umeelewa? Nimeuona kwa macho yangu, tofauti na mtu mwingine. Mtu akiniambia nimemwona labda mtu fulani kasaidia, kati sijamuona, wakati sijaona clip zake, kati ya Harmonize nimeona clip zake Kariakoo wapi na sehemu zingine tofauti. Kwa hiyo Harmonize ana roho nzuri na aendelee kuwa na roho nzuri hivyo kusaidia raia wake. Huwezi amini huyo mdada anaweza kukwambia, au dereva yule bodaboda ambaye alosaidiwa pale kwenye simu yake alivyokuja hapa, nyimbo ya kwanza nikapigiwa na mteja kama mimi ninavyopigiwa hivi. Yule dereva bodaboda, nyimbo naita ni Harmonize. Umeelewa? Ile kante kenye suna nini na nini kante kenye. Kwa hiyo mmoja wapo je, angemwacha kumsaidia akati kumbe ni shabiki wake mmoja wapo, ni mtu ambaye mmoja wapo anaongeza viewers katika YouTube ambaye yeye anapata mshiko. Kwa hiyo kuna umuhimu pia kuwajali wasanii, kuwajali wananchi wako.
Mafanikio.
Mafanikio ya Harmonize, anafanikiwa kutokana na maisha ambayo kwanza yeye anaamua kuishi. Kwanza anajua watu wa design gani waliomzunguka, au Tanzania ni watu wa design gani ambao waliokuwepo. Umeelewa? Ndio maana hata yeye pia anatamani kutoa misaada kila siku, lakini anashindwa. Anajua Tanzania wengi ni walalahoi.
Sawa sawa.
Umeelewa? Ndio maana anatoa misaada, kwa kuwa yeye mwenyewe pia alitokea maisha hayo.
Umeelewa? Hasa mtu kama huyo hapo, kwa sababu anajichanganya pia na raia ambao wa kawaida. Raia wa kawaida kwanza ndio utambue ndio ambao tunaongoza kulike video, tunaongoza kuangalia nyimbo za Wasafi na wasanii wengine tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo anapojichanganya akipata watu buku tu, kama hapa leo naweza nikwambia kajizolea watu kama 30. Hebu piga mahesabu, akipiga 30 mara 5 matukio tofauti ambayo amekutana nayo, kuna watu wangapi hapa? Utamuita mchawi. Ndio maana ngoma yake ikitoka siku ya kwanza tunakuta watu 5,000, siku ya pili mara watu 10,000, mara siku ya tano watu 50, mara watu 5,000. Kwa hiyo hivyo yani, kwa ndio msanii uwe mtu wa design hiyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.